Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Bila shaka upo na siha njema popote pale ulipo. Karibu katika KAPU la HABARI siku hii ya leo. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya ambaye nitakupitisha katika habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa atakuwepo Al-Ahnu Stima kwa ajili ya kupitisha katika yote na yote ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Awali ya yote tupate muktasari wa yale ambayo tutakuwa nayo siku hii ya leo. Mkuu wa mkoa wa Mara atoa saa 48 kwa mkandarasi kufika eneo la mradi wa ujenzi wa majengo ya utawala na maktaba katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere kilichopo wilayani Butiama. Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani la wakumbusha wamiliki vyombo vya moto kufuatilia mienendo ya vyombo vyao. Na katika habari za kimataifa, meli iliyobeba misaada yashambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani huko nchini Ugiriki. Naam, kabla ya kulianza KAPU la HABARI hii leo, ni ukumbushe tu mtazamaji, unao nafasi ya kuweza kufuatilia KAPU la HABARI kupitia mtandao wa YouTube. Ukiandika Mahaasin TV Official Channel unaweza kuenjoy KAPU la HABARI pamoja na vipindi mbalimbali kupitia Mahaasin TV. KAPU la HABARI hii leo linaanzia mkoani Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ametoa saa 48 kwa mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi ya Confix kufika kwenye eneo la ujenzi wa mradi wa majengo ya utawala na maktaba katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere kilichopo wilaya mkoani Mara. Rajab Shaban Matuga anao undani wa taarifa hii.
Aidha, Kanali Evans Mtambi ameagiza wasaidizi wa kampuni hiyo waitwe na kuhojiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kubaini changamoto zinazokwamisha utekelezaji wa mradi huo.
Kazi ulitakiwa ukamilishe lini?
Mwezi huu wa 9.
Mwezi wa 9, mwezi wa 5 ilikuwa ni kandarasi ipi?
Tuliongezewa muda mpaka mwezi wa 9.
Kwa sababu gani za msingi?
Wataalamu ndio ambao waliweka sababu, ikiwa ni pamoja na changamoto za hali ya hewa.
Changamoto za hali ya hewa na kuuliza na muuliza na mtu wako hapa. Wakati mmepewa hii kazi mliambiwa mnajenga kwenye mwezi? Kwenye mbala mwezi? Mliambiwa mnaenda kujenga Jupiter?
Hapana mheshimiwa.
Si ni sehemu ambayo kuna mvua, kuna jua, kuna vumbi, kuna tope. Weather can never be excused for any delay. Na kutaka hapa kesho kutwa hapa. La sivyo hao watu wako wote utawakuta ndani hapo. Kesho kutwa nakutaka hapa. Umepewa deadline ili majengo haya yatumike. Chuo kimeanza udaili, wanafunzi waingie hapa. Halafu mnakuja kunipa lame excuses.
Kanali Mtambi amesema serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa wakandarasi wababaishaji.
Kiukweli hali ya mkandarasi mzawa ilikuwa sio nzuri. Hatukukuta mafundi, hatukukuta material kwa maana vifaa, hali ilikuwa sio nzuri ukilinganisha na wakandarasi wa Kichina. Baada ya hapo tulimuita mwakilishi ona wa hii kampuni kwenye kikao chetu cha kamati. Kiukweli hakuja, hakutokea. Alitumwa mwakilishi. Aliahidi kwa maandishi kwamba tarehe 27 jengo fulani litakuwa tayari, lakini kiukweli hali haikuwa nzuri mheshimiwa.
Tunataka kujua kwa nini kazi haifanyiki hapa. Mnachafua makandarasi wa Kitanzania. Wapo Watanzania wengi wenye uwezo wa kufanya hizi kazi za kandarasi na very committed. Wengine wanafanya kazi hata mwaka mzima hawajalipwa, lakini nyie mnafanya kazi within 3 weeks certificate imelipwa. Alafu there is this delay na excuses ambazo kabisa hazina mashiko.
Akitoa sababu za kuchelewa kwa mradi huo, meneja mradi na mwakilishi wa kampuni ya Confix wamesema ni pamoja na baadhi ya vifaa kuchelewa kufika katika eneo la mradi.
Wana changamoto ya financial, wana financial crisis ndani ya kampuni. Sasa hivi tunapoelekea ni kwamba tarehe 27 ni kesho kutwa, ambapo bado hatujaweza kufikia malengo na wameomba tena extension, lakini bado tunaipitia kuangalia sababu walizozitoa kama zinaweza zikawa na sababu ya kuongezea muda ama tutarudi kwenye mkataba kuona mkataba unatuelekeza nini baada ya mkandarasi kushindwa kutekeleza mradi kwa muda uliotakiwa.
Tunasubiria tu bati zifike site ili tuweze kupaua. Hapa kazi nyingi zimebakia ni za finishing. Mfano kwenye milango, mheshimiwa, tume subcontract kwa mtu Mwanza, ana fabricate milango yote. Baada ya hapo anakuja ana fix kama anavyofanya kazi ya frame.
Pamoja na utetezi huo, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ameliagiza jeshi la polisi mkoani humo kuwashikilia wawakilishi wawili wa kampuni ya Confix, Bisiti Mawala na meneja mradi Melkamu Endias.
Na sasa tuelekee huko mkoani Singida. Jumla ya shilingi milioni 6,700,000 zinahitajika ili kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika Madrasatul Tauba iliyopo mtaa wa Kimpungua, kata ya Misuna, manispaa ya Singida. Fuad Kasim ana undani wa taarifa hii.
Madarasa hayo ambayo yanajengwa kwa jitihada za wazazi na waumini wa eneo hilo yamefikia hatua ya kupaua, ambapo viongozi wa madarasa wameeleza kuwa mahitaji mbalimbali bado yanahitajika ikiwemo mbao, saruji pamoja na mabati.
Tulianzisha ujenzi wa madrasa hii muda mrefu, tulijichanga sisi michango hii ya kawaida, kila aliyokuwa nacho mpaka tukaifikisha madrasa hii katika hali ambayo mnaiona. Tumetumia kila njia, tumefanya kila namna, lakini tumekwama mpaka kufikia hali hii. Kuomba msaada ni kwamba hali imekuwa ngumu. Yoyote aliyojaliwa na Allah basi aje atupaulie hii madrasa ili dini iweze kusogea mbele, kwa sababu kama watoto watakosa elimu ya dini, kina mama watakosa elimu ya dini, basi hakuna jamii ambayo itakuwa ina ustaarabu.
Sambamba na hayo, ameeleza kuwa kwa sasa zinahitajika zaidi ya milioni 6 ili kukamilisha hatua iliyobaki.
Madrasa hii inahitaji bati za mita 3 geji 30 kwa maelekezo ya mafundi walivyosema, shilingi 22,000 bati moja. Inahitaji mbao 160, inahitaji kilo 50 za misumari ya bati, inahitaji kilo 50 misumari hii ya kawaida na vitu vingine viunganishi vidogo vidogo. Jumla yake kuu ni shilingi milioni 6,700,000 na shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hilo.
Sheikh wa kata ya Misuna Sheikh Omar Ishaq ametoa wito kwa Waislamu na wadau mbalimbali kujitokeza ili kusaidia kukamilisha ujenzi huo.
Ni kwamba haya majengo tunayaona hapa ni kwamba ndio tunahitaji watoto wetu waweze kusomea dini. Ni kwamba hili sasa lililopatikana, Waislamu na kuombeni tujitokeze kwa wingi ili tuweze kukamilisha jengo hili ili watoto wetu waweze kusoma hapa.
Nitoe wito tu kwa wadau mbalimbali na Waislamu wote kwa ujumla wapate huruma, wajitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya akhera yao, ili siku watakaporejea kwa Mola wao wakapate mafanikio makubwa kwa sadaka ambazo wametoa katika majambo kama haya ya dini.
Kama leo hii tukiwa katika Masjidi Tauba ambapo leo alikuwa akiadhimisha maadhimisho ya elimu, bado tumekumbwa na kadhia hii hii ya jengo la kusomea wanafunzi pamoja na kukaa kwa ajili ya masomo yao. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaomba basi kuweza kuangalia maeneo kama haya na kusaidia.
Ili kuunga mkono harakati za ujenzi katika Madarasa Tauba iliyopo mtaa wa Kimpungua kata ya Misuna, unaweza kuwasiliana na uongozi wake kupitia nambari 0757 68 40 72. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.
Na mtazamaji, tunaendelea kusalia hapo hapo mkoani Singida ambapo katika kuimarisha faragha zinazohusu taarifa mbalimbali za serikali, watumishi wa halmashauri manispaa ya Singida wamepatiwa mafunzo mafupi kuhusu matumizi sahihi ya kulinda taarifa hizo kupitia barua pepe za serikali kwa kutumia mwongozo mpya wa Ngao Platform. Mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa ofisi za manispaa Singida na kuendeshwa na mkuu wa kitengo cha TEHAMA Fadhili Mshamu na kuelezea jinsi ambavyo mfumo huo utakavyotumika.
Tunatoa mafunzo kwa watumishi wa halmashauri ya manispaa Singida Juu ya ulinzi wa taarifa za serikali kwa matumizi sahihi ya mifumo ya serikali kupitia serikali mtandao, wameweka njia mpya ya ulinzi wa email binafsi za serikali ambao wameweka njia ya Ngao Platform. Ngao Platform ni njia mojawapo ya ulinzi wa taarifa binafsi katika kutumia miundombinu ya serikali ikiwemo email za serikali.
Aidha, Mshamu amesema mfumo huo wa serikali mtandao mbali tu na kutumika kulinda taarifa mbalimbali, lakini pia utatumika katika kurahisisha mfumo wa manunuzi katika taasisi mbalimbali za serikali.
Kupitia serikali mtandao e-GA wametuletea platform ambayo inaitwa Ngao Platform. Hii ni authenticator ambayo itamtaka mtumiaji wa email ya serikali ili aendelee kutumia email ya serikali, kwa maana kuingia ndani ya ile email lazima afanye authentication kati ya email na kifaa ambacho anakitumia, simu ya mkononi. Kwa hiyo leo tulikuwa tunahamasisha watumishi katika matumizi ya hiyo Ngao Platform ambayo itamwezesha mtumiaji wa email za serikali, mtumiaji wa mifumo ya serikali ikiwemo mfumo wa manunuzi, mfumo wa utumishi kwa maana ya ESS na mifumo mingine. Hii lengo kubwa lilikuwa ni kuleta ulinzi, kwa sababu imeonekana kwamba kuna watu ambao wanatumia email kwa kushare password.
Tukielekea huko mkoani Iringa, wamiliki wa vyombo vya moto mkoani Iringa wametakiwa kufuatilia mienendo ya vyombo vyao na kufanya marekebisho ya mara kwa mara ili kuepuka ajali zinazoweza kusababishwa na uchakavu wa magari hayo. Hilali Sefuriami anao undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Iringa, mrakibu wa jeshi la polisi SP Glory Mtui alipofanya ukaguzi wa kushtukiza katika barabara kuu ya Iringa Mbeya ili kubaini changamoto mbalimbali hasa nyakati za usiku, ambapo ameelezea mafanikio ya operesheni hiyo.
Tumefanya ukaguzi wa mabasi yanayobeba abiria, ambapo pia kupitia mfumo wetu wa VTS ambao tumeuseti katika ofisi zetu na pia kufanya tracking na kukamata baadhi ya magari yakiwa pamoja na mwendokasi. Hali kadhalika yako magari ambayo tumeyakagua na tukakuta yana ubovu, kwa mfano mikanda, matairi, tairi ilikuwa ni chakavu kabisa, kwa hiyo dereva aliegesha na kisha kwenda kufanya marekebisho ya kubadilisha tairi na kuweka ile tairi spare aliyokuwa nayo. Wamiliki naendelea kuwakumbusha na kuwapa elimu ya kwamba waweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanakagua magari yao na kuangalia kama yana ubovu na kufanya marekebisho kwa wakati ili kuepusha kutumia vyombo vya moto barabarani ambavyo haviko katika hali ya ubora.
Aidha, SP Mtui ametoa wito kwa madereva kuendelea kutii na kuheshimu sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazosababishwa na uzembe wa madereva.
Wito wangu kwa madereva wote wanaoendesha gari za mizigo pamoja na gari za abiria waendelee kuzitii sheria za usalama barabarani na kuziishi ili tuendelee kujiepusha na ajali za barabarani.
Baadhi ya madereva ambao wanatumia fursa ya kutembea nyakati za usiku kuona kwamba ni sehemu kama kichaka cha kujificha, kwamba sisi tuko barabarani wakati wote kuhakikisha wavunja sheria wote wachukuliwe hatua stahiki.
Ukaguzi huo ulihusisha mabasi ya abiria na malori ya mizigo ili kuongeza hali ya usalama barabarani kwa kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinafuatwa kikamilifu.
Naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Iringa. Na sasa tuvuke maji tuelekee huko kisiwani Pemba, ambako wakulima na wajasiriamali wanaojishughulisha na uchakataji mwani katika kiwanda kidogo kilichopo Shumba mjini wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wameiomba serikali kuwatafutia soko la uhakika la kuuza bidhaa zao zinazotokana na mwani ikiwemo unga wa mwani ambao unachakatwa kiwandani hapo. Taarifa yake Juma Sefu inasomwa studio na Hilali Sefu Riami.
Swala la kulima na kuuza lilikuwa ni changamoto kwa sababu tulikuwa tunalima sana, tunakusanya mwani mwingi, lakini hatimaye mafao yalikuwa ni machache kiasi kwamba kwa kilo moja ya mwani tulikuwa tunauza kwa wastani wa shilingi kati ya 500 hadi shilingi 900, jambo ambalo lilikuwa linawafanya wakulima kutopiga hatua mbele.
Ni baadhi ya wakulima wa zao la mwani kutoka kikundi cha Mwani Shumba mjini wakieleza changamoto walizopitia hapo awali kabla ya ujio wa kiwanda kidogo cha kuchakata zao hilo. Pamoja na kupiga hatua moja mbele ya maendeleo, lakini bado kikundi hicho kinarudi kwa serikali kuona namna gani wanawashika mkono.
Hatujajiweza, bado tuko chini, na Kikundi chetu bado hakina mtaji. Mtaji wetu ni huo mdogo mdogo, tupate 10,000, 100,000, twende tukanunue mwani. Tukishanunua mwani twajasagisha bakia kwenye majumba. Wapi tupeleke hatujui. Na hivyo tukishosaga bado hatujaweza kusarifu, na lengo si kusaga tu kabakia majumbani. Tunataka tutengeneze losheni, tutengeneze mafuta, tutengeneze kila aina ya sabuni kwa kutumia huu mwani.
Pia tunanunua mwani kwa ajili ya kusagisha, lakini sasa tukisha kusagisha mwani hatuna pale pa kwenda nao. Hiyo ilikuwa ni changamoto yetu mojawapo. Tukisha kusagisha mwani tunaweka tu, kutoke mtu aje achukue kilo 1, kilo 2 ndo tunauza, lakini sasa pale pa kupeleka mwani hasa bado hatujapata.
Changamoto yao kubwa ni ufinyu wa mtaji, lakini pia ukosefu wa soko la uhakika wa bidhaa hizo chache wanazozalisha hivi sasa.
Ikiwa tutapata wawezeshaji, basi watuondolee hizi changamoto kama hizo, lakini pamoja na kututafutia soko ambalo litakuwa lina uhakika, ili wakati tutakapochakata mwani wetu tuwe tuna mahali maalum pa kuupeleka. Serikali kwa ujumla, wadau na wafadhili wasiache kututembelea katika kituo hichi ili kuona hatua yetu tuliyopiga na kuweza kutusaidia kwa pale ambapo kuwa patakuwa pana changamoto kwetu sisi.
Sehemu nyingine ambao ni hapa hapa Tanzania, mwani ukishasagishwa wanakuwa wauza kilo shilingi 40,000. Na sisi tukisikia kama hivyo tupata hamu ya kwa tunataka tufikie hiyo lengo ya shilingi 40,000, lakini hatufikii kwa sababu hata kile cha kuanzia hatuna. Kwa vile twaiomba serikali ituwezeshe, sie tufanye mbinu yoyote ile tuchakate mwani, tukishachakata mwani iwe tuna mahali maalumu pa kwenda upeleka.
Akizungumza kwa njia ya simu, afisa uvuvi Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi wilaya ya Micheweni Abdallah Hemedi Shame amesema wizara itaendelea kuwawezesha wananchi wanaojihusisha na sekta ya uchumi wa buluu ikiwemo wakulima wa mwani.
Buluu na Uvuvi ina mikakati maalum ya kuwaboresha hawa wanajamii wa chini wanaojishughulisha na suala zima la ukulima wa maji wa mwani kwa kuwapatia mafunzo juu ya njia bora za ukulima wa mwani. Mafunzo haya yanafanywa na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa kushirikiana na wadau tofauti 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 wa maendeleo. Na jamii wanapewa mafunzo tofauti tofauti kuhusiana na kutengeneza bidhaa tofauti ambazo zinatokana na zao la mwani. Ndani yake kuna ingredient za mwani. Miongoni mwa bidhaa hizo ni pamoja na vyakula, juisi, lakini vile vile kuna sabuni za mwani, kuna lotion za mwani, vile vile kuna mafuta mazuri mazuri ya mwani.
Naam, shukrani sana Hilali Sefu Riami kwa taarifa hiyo ya Juma Sefu ambayo umeisoma hapa studio. Na sasa tuelekee pale mkoani Tanga ambapo serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imeweka mikakati katika kushughulikia changamoto mbalimbali zinazozikabili sekta binafsi ili kutengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara, hali itakayosaidia kukuza uchumi wa taifa. Nuhu Stima anao undani wa taarifa hii.
Hayo yamezungumzwa na mkuu wa wilaya Handeni Salum Nyamwese katika kikao cha baraza la wilaya kilichofanyika katika ukumbi wa Macheko siku ya Jumanne Septemba 23, 2025. DC Nyamwese ameeleza baadhi ya changamoto zinazofanyiwa kazi katika kuboresha miundombinu kwa wafanyabiashara.
Serikali katika hatua mbalimbali ipo katika utatuzi ambao sasa hivi na miradi mikubwa imebuniwa katika eneo la Mkata kutengeneza kituo kikubwa kabisa cha kupooza umeme ambacho sasa kitakuja kuwa suluhu kwenye ile tatizo letu la umeme, ambapo itawezesha wafanyabiashara wetu mnaofanya biashara za rejareja, za jumla, mna vitu ambavyo mnaviweka kwenye mafriji au majokofu vinahitaji vikae kwa muda. Umeme ukikatika ukirudi, ukikatika ukirudi, itatupelekea katika hasara ya vitu vile kuharibika. Tuna wafanyabiashara hapa wenye mabucha ya samaki, mabucha ya nyama, yale majokofu yao yanapokosa umeme kwa muda fulani, maana yake wanaenda kupata hasara ya bidhaa hizo zao kuharibika.
Aidha, DC Nyamwese amesema serikali imeanza hatua ya kuwezesha makundi mbalimbali katika jamii wakiwemo vijana na wakina mama na kuziomba sekta binafsi pia kutoa ushirikiano katika kuyainua kiuchumi makundi hayo.
Kuwekeza kwenye miundombinu, kuwezesha vijana na wanawake. Sisi kama serikali tumeanza na hii mikopo, tunasema tuna mikopo ile ya wajasiriamali, lakini na wenzetu pia wa sekta binafsi tunatamani muwe na namna ambavyo mnaweka mikakati ya kuwezesha kundi hili la vijana Na wanawake, kwa sababu katika jamii yetu vijana ni kundi kubwa.
Naam, shukrani sana Nuhu Stima kwa taarifa hiyo kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga. Na taarifa hiyo inatufikisha tamati ya Kapu la Habari Kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni zile habari ambazo zipo nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kusalia nami katika Kapu la Habari siku hii ya leo, na kwa wewe ambaye ndio kwanza unawasha runinga yako, hili ni Kapu la Habari siku hii ya leo, na wakati huu ni wasaa mzuri wa Nuhu Stima kutupitisha katika habari ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Mtazamaji, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Mapigano ya kijeshi yameongezeka katika siku za hivi karibuni kati ya jeshi la Sudan SAF na vikosi vya msaada wa haraka RSF huko El Fasher, makao makuu ya jimbo la Darfur kaskazini magharibi mwa Sudan. Hayo yanajiri wakati RSF siku ya Jumanne Septemba 23, 2025 ilidai kwamba imechukua udhibiti wa maeneo ya kimkakati karibu na kambi kubwa ya kijeshi huko El Fasher. Vikosi hivyo vya RSF vilisambaza video kwenye mtandao wa kijamii wa X vikidai kuwa wapiganaji wake wamechukua udhibiti wa maeneo muhimu ya kijeshi karibu na makao makuu ya idara ya infantry ya sita ambacho ni kituo kikuu cha jeshi huko Al-Fashir. Kwa mujibu wa taarifa ya kitengo cha sita cha askari wa miguu cha jeshi la Sudan, mapigano hayo yameanza saa 12 asubuhi kwa saa za huko Sudan na kuongezeka kuwa mapigano makali yaliyodumu kwa saa 8, na kusema kuwa jeshi la Sudan limefanikiwa kuangamiza mamluki wa wanamgambo wa RSF na kuwasababishia hasara kubwa. Licha ya vikosi vya msaada wa haraka RSF kutangaza kuyadhibiti maeneo muhimu ya jeshi la Sudan, lakini bado jeshi la Sudan limetangaza kuzima shambulio hilo, likithibitisha kwamba hali ndani ya mji huo imedhibitiwa kikamilifu. Kwingineko, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameituhumu Rwanda kwa kuchelewesha utekelezaji wa makubaliano ya amani yaliyosainiwa mjini Washington mwezi Juni 2025, akisema kuwa Kigali inaendelea kushirikiana na waasi wa M23 licha ya madai ya kujiondoa. Tshisekedi ameyazungumza hayo pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini New York, ambapo ameonesha kumtuhumu Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kueleza kuwa Rwanda inafanya hila za kununua muda ili hali iwe mbaya zaidi, huku akisisitiza kuwa Kinshasa iko tayari kwa amani. Kauli hiyo imetolewa kipindi ambacho Kongo Mashariki inaendelea kushuhudia machafuko ya muda mrefu yanayohusisha makundi ya waasi na kuelezwa kuwa mara nyingi makundi hayo yanakuwa na uhusiano na uporaji wa rasilimali adimu zinazopatikana katika eneo hilo. Kwa mujibu wa makubaliano yaliyosimamiwa na Marekani Juni 27, 2025, Washington na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, Rwanda na Kongo ziliahidi kushirikiana na kumaliza msaada kwa kundi la M23, kundi ambalo linafadhiliwa na Kigali. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, duru za habari zimeripoti kuwa meli aina ya Flotilla iliyobeba msaada kuelekea katika ukanda wa Gaza imeshambuliwa na ndege zisizo na rubani katika maji huko Ugiriki. Wanaharakati walioandaa msaada huo wamesema kulikuwa na milipuko na mawasiliano yao yalikatizwa, na kuelezwa kuwa boti hizo hapo awali zilikuwa zimetoka katika bandari ya Uhispania na kutangaza nia ya kuvunja kizuizi cha jeshi la wanamaji la Israel katika ukanda wa Gaza. Sambamba na hilo, vifaru vya Israel vimeripotiwa kuingia katikati mwa mji wa Gaza, huku mashambulizi ya pande zote ya Israel yamezidisha mzozo wa kibinadamu katika mji wa Gaza. Ikumbukwe kuwa Septemba 23, Rais wa Marekani Donald Trump alikutana na viongozi mbalimbali katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kujadili usitishaji vita huko Gaza, kuachiliwa kwa mateka na utawala wa Israel baada ya vita huko Gaza. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa lengo la kufanya mazungumzo hayo ni kumaliza vita, ingawa maelezo ya mpango huo wa Washington bado hayako wazi. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Nuhu Stima kwa habari hizo za kimataifa. Lakini kabla ya kuhitimisha KAPU la HABARI siku hii ya leo, tujikumbushe muktasari wa yale ambayo tulikuwa nayo siku hii ya leo. Mkuu wa mkoa wa Mara atoa saa 48 kwa mkandarasi kufika eneo la mradi wa ujenzi wa majengo ya utawala na maktaba katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere kilichopo wilayani Butiama. Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani la wakumbusha wamiliki vyombo vya moto kufuatilia mienendo ya vyombo vyao. Na katika habari za kimataifa, meli iliyobeba misaada yashambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani huko nchini Ugiriki. Naam, mpaka kufikia hapo tumefika tamati ya KAPU la HABARI siku hii ya leo. Muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya ambaye nimekupitisha katika habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa alikuwepo Al-Ahino Hustima ambaye amekupitisha katika yote na yote ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata kupitia Mahaasin TV. Lakini nikuache na utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, ni ukaribishe katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania, jina langu ni Ramadhani Omari. Hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini kwa usiku wa leo, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika maeneo machache, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 10 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, Ziwa Victoria, Tanganyika, Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanazunguka Ziwa Victoria hususan katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Ilhali katika mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Arusha pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.